Ja, Fix Boy Bacteria au basi ya Ndaro paki Ubungo toka Mabibo Kariakoo Shekerango, spika begani na zisaka chambe chambe, ndoto kumiliki pesa na gari na soki tambi kama mzambi baba nisamee, madream zitubie pedeshe snitch hawapendi nachofanya, nipe nguvu ya kupambana anytime usiku ama mchana, kwa tungo nazo chana fighter man fix last man like ngwea she gote gwani mchaka mchaka kwezi haso za kitaa macho kwa macho na zisaka chapa baptari bikidude yosikapo ishara ya upendo kama tunda etiepo na mtusi mamba magomeni kama utani alafu dini siri buza tukutane mtongani. Wanaonijua vizuri hawana haja kuniwaza, nimezaliwa bongo la maarifa toka Gaza. Fix Boy Bacteria.
Majogoro hapa, mchangamshaji. Eh bana, hii ni Shebby Online TV. Sema nini? Leo tumekuja kijanja zaidi, tumekuja kinyamwezi. Kaa tayari bwana. Leo tumekuletea kitu cha kijanja kinoma, kitu cha kinyamwezi. Kaa kijanja. Kaa tayari.
Hapa jui napotoka, umenipenda janipenda, siwezi kuchoka. Tofauti mimi na wao wamenizidi tu majina, hawaniwezi kwenye michano, nimewazidi mpaka vina.
Eh bana, bila kupoteza muda, mwamba huyu hapa bwana. Sijakuongopea au ulijua nakuongopea? Mwamba huyu hapa. Sasa bila kupoteza muda, inabidi angalau tuangalie hata sehemu ya kuchili, au sio? Nizungumze na wewe kwa sababu watu wanatamani kusikia hata sauti yako. Wamezoea kukuona tuko studio, unawaoshea na kispika chako ile, uko na Wizzy MP, au unakosea?
Yeah.
Hebu wasalimie bwana, sijawatambulisha, anaitwa Fex Boy Bacteria. Yeah, Mnyamwezi huyu hapa.
Yeah,
Wasalimie kidogo tu afu tuzungumze.
kama kaa Fix Boy Bacteria ndani ya Shebby Online TV.
Ongea na yule kule, ongea na
Sasa kwa kusubscribe ili tuendelee na maongezi.
inatosha, inatosha. Huyu ndo Fex Boy Bacteria kama alivyojieleza bwana. Umewezaje ku maintain life la hapa kijijini na wakati wenzako wako Dar na ni mtu mmoja hatari sana.
Ya unajua mtu kwao, lakini pia nyani mzee kakwepa mishale mingi sana. Mpaka unaniona nipo hapa nimestay maskani. Da, nimefanya movement zangu, nimekutana na changamoto za mabraza kibao, vilinge kibao vya hip hop, unajua wameniinspire mabraza kibao kwa mpaka unaona imara huu hapa hivi da nimeenda nimefanya, lakini nimejifunza kitu kwamba yani kabla hujaenda huko kwenye sema changamoto na yenye medias nyingi, si unajua, na event nyingi, yani event nyingi nyingi za kimuziki, inatakiwa uache ufalme unakotoka, si unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwetu kwanza kuhakikisha natengeneza ufalme wangu na nakubalika kiasi kwamba anayekuja mtu yoyote akifika huko akisikia bana Fex Boy, ajue kweli kuna nani? Kuna Fex Boy kipande hiki, si unajua?
Yeah.
Ya hivyo.
Yeah, ni mara nyingi nimekuona upo na huyu hapa mkali anaye trend sana, huyu hapa anaitwa Wizzy MP. Wizzy MP mnazunguka kwenye vijiwe vya nini, yani mna kiredio chenu, mna perform na mnaimba live, yani mnawachana watu. So hiyo imekaaje na kimjini mjini uliwezaje tena pia? Yani haueleweki huko mjini, kijijini.
Unajua katika yani shote kila kitu ni mapambano, si unajua? Kila kitu ni nini? Ni mapambano, na ili ufikie lengo inatakiwa focus na uwe na nia na unachokifanya. Si unajua?
Yeah.
Mimi napenda muziki na love na muziki. Si unajua? Kwa nilipofika mjini sikuhitaji kufanya issue nyingine yote tofauti na nini? Na muziki. Maana nimefika mjini sikuwa nakubalika na kila mtu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo engo ya kutokubalika ikabidi tutengeneze mazingira yetu ya kuaminisha watu kuwa tunajua.
Yeah.
Umeona? Ya tulikuwa nimeungana na brother Wizzy MP, tulikuwa tunapiga saifa michano, tunatembea usiku Sinza, tunaenda tunatembea show, tumetembea daa nzima.
Umesema Saifa Michano. Saifa Michano ni nini mwanangu? Mbona kama sijakuelewa hapo?
Saifa michano ndio movement ambayo tulianzisha kama ulivyoona, ambapo tunatembea na kispika. Leo tutaona tupo Sinza, kesho tutaona tupo Magomeni, kesho tutaona tupo Tandale, hivyo ya.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia ile kazi ilikuwa inakufanya wewe unaishi, ile kutembea na kispika na yule jamaa, kwa sababu mimi ninavyojua yule jamaa ndo kazi yake. Kwa hiyo nataka kusema na wewe pia ulikuwa upo naye kundi moja.
Ya, in short tunafanya kazi, yani sio niko naye mpaka sasa hivi nipo naye na tunafanya kazi. Sema kwa saizi kwa time hii ambayo nimekuja kutengeneza ufalme wangu, si ndio? Nimwache anaendeleza event yake kule, anaendeleza mapambano, mimi nimekuja kuhakikisha naendeleza mapambano huko nyumbani kwetu mpaka niondoke na ufalme wetu, mambo mengine yakaendelee.
Yeah. Kwamba umekuja kutengeneza ufalme wako. Kwa hiyo unataka kuniambia pale mjini ufalme ulishindwa kuupata, na naona mwenzako juzi kapanda stage ya Simba Day afu wewe sikukuona.
Ya ka perform Simba Day na ukuniona kwa sababu maana ile pale ni tamasha kubwa, si ndio?
Na mimi na Wizzy ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja, si ndio? Tunafanya kazi pamoja na hiyo day ya Simba Day nilikuwepo na itakiwa nipande stage na tuperform kama kawaida, umeona? Lakini kutokana na time, ndio maana ukiangalia hata time ambayo aliimba yeye ya kuimba playlist ambayo tulikuwa tumeandaa, kaimba freestyle tu. Kwa namna tulivyokuwa tumetengeneza mazingira ambayo aanze yeye aimbe freestyle kwa changamsha hiyo, tupatie tension ya kutusikiliza, si ndio? Then baada ya pale tuingie, mimi nikupo na wanangu tupo nyuma. So unajua zile.
Yeah.
Kwa tukishaingia pale nashuka stage tunazunguka uwanja hivyo.
One. Na kwa hayo yote unasema kweli?
Yeah, it is true.
Kweli?
Yeah, ndio.
Kwa tutaaminije, yani tutakuaminije kwamba kweli wewe ulikuwa yani ulikuwa na Wizzy MP, gang moja nini mna ball wote, mtakuaminije? Una namba yake ya simu?
Wizzy MP ni familia, ndio tunawasiliana kila siku.
Una namba yake ya simu?
Yeah.
Kabisa.
Yeah, ndio.
Ukimpigia anapokea.
Yeah, kama kawaida naokota.
Kweli?
Baridi kabisa bila kuchoka.
Kweli kutoka moyoni?
Sasa ndio.
Eti sasa ndio. Mpigie. Mpigie Wizzy MP kama kweli ni mwanao. Wizzy, Wizzy, Wizzy. Wizzy MP mzee wa michano, michano.
Yeah, michano freestyle kila.
Yeah.
Eh?
Hello.
Oh, ni aje mjomba?
Kama kawa.
Yeah, fresh Mr. Wizzy MP.
Yo, niambie mzee.
Da, unyama ni mwingi bana mjomba, unataka unigombanishe huku maana video imetrend sana. So unajua naambiwa bana F1 umeonekana ukitekwa mle, imekuwaje kuwaje na namna gani umehusishwa kwenye diss track ambao wame disrespect my brother.
Hamna muda, hamna haja disrespect.
Yeah.
Mimi mwenyewe tunaelewa, ya, wewe mwenyewe naelewa. Lile ni jibu kwa sababu wao walianza, mimi nikaja nikamaliza. Na wewe kama kijana wangu, kwa maana tukashauriana, nikakuchukua nikakuweka katika video.
Oa, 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 Wizzy, Wizzy, Wizzy MP Mnyamwezi mmoja hivi.
Inakuwaje mzee?
Oa sana.
Kama kaa unyama.
Unyama sana, inakuwaje kipande hichi hapo cha Dizim DSM?
Huku safi kabisa mzee.
Au sio? Nilikuwa na mwanetu Fex Boy hapa, Bacteria, tunazungumza naye mawili matatu, nikasema tutaaminije kwamba wewe unahusiana na Wizzy MP, una namba yake ya simu?
Ya.
Akasema bwana ninayo. Mimi nikakataa, nikasema bwana wataaminije wauni kwamba ile kweli? Ndio amekupigia bwana. Bana, mmefanya kitu kikali sana kwenye video na watu wamekubali kwamba mnaweza, yani mnajua kuleta kitu cha tofauti. So waambie kitu kimoja brother, wa kusikia angalau hata kwa sauti tu ya kwenye simu.
Ni kikubwa anachoambia tu wadau wazidi kusupport, wazidi kusupport, kazi zipo nyingi na tunazidi kuleta madude mengi sana. Na pia na kazi nyingine ambazo nimefanya na Flex Boy, sababu huyo ni ndugu yangu kabisa, ni familia, kwa hata huku nilipokuwa nilikuwa naye.
Ndio.
Kwa kazi zipo nyingi, bado zinakuja nyingi.
Ulikuwa naye hapo? Ona Wizzy.
Yo,
Mbona kama umemtelekeza sasa amerudi kijijini? Ameshindwa game la da au ni vipi? Mbona hatuelewi bwana?
ameenda kusalimia familia, lakini Flex Boy mimi nipo naye daily, yani akiwa huku kila siku endayo kwa Mungu lazima nikutane naye, yani niwe naye.
Ndio brother.
Kwa ni familia yangu, yani katika geng yangu, katika crew yangu na yeye akiwemo, na hata siku ya Simba Day pia nilikuwa naye, japokuwa tu hakupanda stejini kwa sababu pale hatukutakiwa kupanda wengi kutokana na yule aliyekuwa anachukua kamera na pia kutokana na idea ambayo tuliiandaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ni familia yangu kabisa, huko amekuja kusalimia.
Yeah. Noma sana, noma sana, umetisha sana brother, respect. Bana, hii ni Datu Nkome. Huyo Wizzy kakata simu. Bana, hebu ongea kidogo na watazamaji wako.
Cha kuomba tu ni kuwashukuru kwa support ambayo inaendelea kutuonesha, lakini pia wasichoke kutusupport, maana muziki ni kitu ambacho tunakifanya na wategemea mazuri na makubwa. Lakini pia wasahau kusubscribe kwenye account yetu ya Shebby Online TV ya kwa ajili ya kupata vitu vingi na kujua mengi ambayo yanakuja.
Yeah. Yeah.
Thank you, asanteni sana.
Yeah, yo ni Majogoro hapa nikiwa na Fex Boy Bacteria from Datu Nkome. Sijakosea. Unajua nini babangu? Kaa kijanja. Tunashukuru sana. Usisahau kusubscribe na
Pray for the Buddha right, so sad, says no. Okay, bro, blessing Joe, operate you a brain argument with you. Offshoot to the game, just welcome, just come. Life to be no forces, brace for the God. Forgive me, but it's not me. Drag water to the train, depend the good people, deport by the people, cause happy, happy hippo, fix boy nipple, black boy.